Moja la msingi ambalo mwenyekiti wetu wa wazee anaitwa Hashimu Isa Juma ambaye alikuwa anashikiliwa na jeshi la polisi toka tarehe 3 na leo wamemfikisha mahakamani akituhumiwa au akishtakiwa kwa makosa mawili. Moja ni kuchapisha taarifa za uongo kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandaoni, lakini cha pili ni kosa la uchochezi ambao makosa yote kwa mujibu wa sheria za Tanzania yana dhamana. Mteja wangu amepata dhamana. Masharti ya wadhamini ni wadhamini wawili ambao wamesaini bondi ya milioni 3 3 kwa wote wawili. Na kesi imepangwa tarehe 28 kwa ajili ya kuendelea kutajwa kwa sababu jamhuri wamesema upelelezi haujakamilika, na ndipo akapata dhamana tukaamua kuondoka hapo.
Nilipata wasaa wa kukutana na mzee Hashim asubuhi kabla hajaletwa mahakamani, na nashukuru kabla hata hajaletwa mahakamani alinieleza yuko tayari kwa chochote, kwa lolote, popote, kwa sababu mambo ambayo aliyazungumza kwa niaba kwenye siku, kwa niaba ya wazee wenzake, na aliyazungumza kwenye maadhimisho ya siku ya wazee duniani tarehe 1 Oktoba, yeye anaamini kwamba ni ukosoaji, na ukosoaji wa kisiasa sio uchochezi, ukosoaji wa kisiasa sio uongo, na anaamini kwamba alitumia uhuru na haki yake ya kikatiba ya kutoa maoni. Kwa hiyo kama chama tutafuatilia kwa karibu kesi hii katika hatua zake mbalimbali.